Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la Misa Takatifu. Ni Dominika ya 29 ya mwaka. Tunamshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo ametutendea. Tumemwambia mengi, naye amesikiliza sala zetu, amesikiliza maombi yetu na dua zetu. Ametulinda kama mboni ya jicho lake, ametuficha chini ya uvuli wa mabawa yake. Na ndiyo maana leo tumeweza kuamka salama ili tuweze kuendelea kuimba sifa na utukufu wake. Masomo yetu ya leo, hasa somo la Injili, linatualika kutafakari jinsi ya kutenda yale yaliyo ya Mungu na yale yaliyo ya Kaisari. Yesu anasema, mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Basi tumuombe Mungu atujalie kwanza kabisa tuwe na busara ya kupambanua yale ambayo anataka tuyatende, na tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuyatenda yale ambayo Mungu anataka. Pia katika maisha yetu tunayo maombi mbalimbali, tunazo nia mbalimbali, basi tuzipeleke mbele za Mungu ili yeye mwenyewe aweze kutendea sawasawa na mapenzi yake. Pamoja na nia hizo zilizo ndani ya mioyo yetu, tuungane kusali kwa nia ifuatayo. Anamshukuru Bwana Yesu kwa kumwezesha kufaulu vyema katika masomo yake, na anaomba amsaidie dada yake na mdogo wake wakapate kufanya vyema mitihani yao na wakafaulu vyema katika maisha yao. Imeombwa na Mkristo mmoja. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison.
Christe eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Tusimame tuimbe utukufu.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako kuu. E Bwana Mungu Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee, E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu wewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako kuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Hata malango hayatafungwa kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kiitikio:
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kiitikio:
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kiitikio:
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Mungu ni mfalme, atawahukumu watu kwa adili. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kiitikio:
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana, ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Shangilio. Haleluya, haleluya. Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walienda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awa yeyote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. God is good and all the time.
God is good and that is nature. Wow.
Forward ever,
Backward never.
backwards never.
Forward ever.
Basi leo tuongozwe na neno la Mungu katika maisha yetu linalotukumbusha daima kutambua nafasi ya Mungu na kumpa Mungu kipaumbele. Lakini ili tuweze kutambua nafasi ya Mungu na kumpa kipaumbele, lazima tuangalie Mungu anatenda nini katika maisha yetu na sisi tunawajibikaje katika kuitikia yale anayotenda Mungu. Katika somo la kwanza tunaona Mungu alichagua taifa la Koreshi ambalo ni watu ambao ni wapagani, na aliwafanya hawa kwa kuwatengeneza yeye mwenyewe waweze kuwa chombo cha kuwatoa Wayahudi katika utumwa wa Babeli. Kwa hiyo bila kujali udhaifu wetu, bila kujali unyonge wetu, Mungu anatutengeneza ili tuweze kuwa chombo cha sifa yake, chombo cha kuweza kuwasaidia wengine kutoka katika hali mbaya kuingia katika hali njema ambayo ni hali ambayo Mungu anapenda. Mungu anaonyesha kuwa mataifa yote ya ulimwengu kadiri ya uwezo wake anaweza kuyatengeneza yakawa kwa ajili yake, kwamba wote ametuumba kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Na anataka sisi sote tutambue kwamba Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Na ndiyo maana katika somo la Injili tunakutana na watu wanaomjaribu Yesu, wanataka wamtege kwa maneno, na kwa kuwa yeye anajua kila kitu, anajua hata wanachotaka kufanya, anatambua hata ila zao, basi anawajibu sawasawa. Walifikiri labda kwa kumsifia yeye atalewa sifa na aweze kufanya lile wanalotaka kama wanadamu, lakini yeye anatenda lile la kimungu. Anawaambia, hebu nionyesheni hiyo sarafu mnayotumia kulipa kodi. Wanamuuliza haya maswali ili waweze kukwepa wajibu wao kwa kutumia jina lake Yesu. Lakini yeye baada ya kupewa ile sarafu anawaambia, hii sanamu na chapa hii ni ya nani? Wanapomwambia ni ya Kaisari, basi anawaambia mlipeni Kaisari iliyo ya Kaisari na Mungu iliyo ya Mungu. Tunachopaswa kutambua kwamba sisi wanadamu tunayo chapa ya Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na ametuumba kwa malengo. Wote tunafahamu kwa nini Mungu ametuumba. Tunaweza kusema kwa nini Mungu ametuumba. Mungu ametuumba ili, kwa hiyo ametuumba kwa malengo au kwa kazi nne. Kazi ya kwanza, kumjua Mungu, kumtofautisha Mungu na vitu vingine, kumtofautisha Mungu na Kaisari, kumjua yeye ni nani katika maisha yetu, kumpenda Mungu, yani kumpa Mungu maisha yetu, kufanya lolote linalowezekana ili Mungu atukuzwe, na pia kumtumikia Mungu, kumtumikia kwa akili zetu, kwa nguvu zetu na kwa moyo wetu wote, ili yeye aendelee kutukuzwa katika ulimwengu huu. Na pia tunampenda Mungu na kumtumikia ili tufike kwake mbinguni. Na mbinguni tufanye nini? Tuweze kuishi katika furaha pamoja naye, pamoja na malaika wake na watakatifu wake. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatoa pongezi kwa watu wa Wathesalonike kwa sababu kwanza wamepokea Injili, wametafuta kumjua Mungu walivyofundishwa, wameshika. Basi hiyo pongezi hata kwetu sisi itabidi tupewe siku ya mwisho au tupewe katika maisha yetu, kwa kuwa tumeshakubali kumtumikia Mungu na tumepokea Injili kwa mapendo sawa na tunaishi sawa sawa na Injili inavyotuelekeza. Basi tumuombe Mungu siku ya leo atujalie tuweze kumtofautisha na vitu vingine, tumpe yeye kipaumbele kwa kuwa tumetoka kwake na tutarudi kwake. Pia wimbo wa katikati unatuambia jinsi ya kuonyesha kwamba kweli tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, tunamtumikia Mungu. Tunapaswa kumpa Mungu utukufu na nguvu, kumshukuru kwamba yote ambayo yanaendelea katika maisha yetu ni yeye anayeruhusu yaendelee, ni yeye anayetutendea, ni yeye anayetupatia. Kwa hiyo namna ya pekee ni kumshukuru, kupeleka sifa na utukufu wake kwa watu wengine ili waweze kumtambua Mungu na kuweza kubadilika nao waweze kufikia uzima wa milele. Mpeni Mungu utukufu na nguvu katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tuikiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana pekee, Bwana wetu, aliyetumwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu.
Linatuongoza jinsi ya kujiendesha katika maisha ya siasa. Mpe Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Kodi za serikali hazipingi imani yetu, ila zinatudai kusaidia kustawisha maisha ya umma. Basi tumuombe Bwana Yesu.
Uyasikilize maombi yetu,
Hey.
Baba.
Wafarisayo waliotaka kumchokoza kuhusu kodi walijibiwa nawe kwa neno linalotuongoza mpaka siku hizi. Utusaidie kutimiza wajibu wetu kuhusu serikali yetu na kumweka Mungu mahali pa kwanza katika maisha yetu, ee Bwana.
Maombi yetu, Baba. Baba, twaomba, Baba, uyasikilize maombi yetu, Baba.
Hukuhubiri mapinduzi, bali uliwaambia watu wakati ule kushirikiana katika kuinua maisha yao. Utupe moyo kushirikiana kuboresha maisha ya wote tunapoishi pamoja na wengine, ee Bwana.
Baba, twaomba, Baba, uyasikilize maombi yetu, Baba.
Mtu haishi peke yake duniani tena bila msaada wa wengine. Hatuwezi kusitawi. Utuhimize kutimiza wajibu wetu katika familia zetu na kuwapatia mahitaji ya maisha wale wote tuliokabidhiwa kuwatunza, ee Bwana.
Baba, uyasikilize maombi yetu, Baba. Baba, twaomba, Baba, uyasikilize maombi yetu, Baba.
Tunapotaka serikali ituongoze kwa njia ya haki kwa wote, lazima kushirikiana kutunga siasa ya haki. Utuondolee hofu ya kushirikiana katika mambo ya siasa, ee Bwana.
Baba, twaomba, Baba, uyasikilize maombi yetu, Baba.
Tunaposherekea Jumapili ya Misioni, Jumapili ya uenezaji wa Injili, tumuombe Mungu aendelee kuwatuma watu wenye moyo wa upendo na kanisa, wenye kupenda neno lake, watakaoweza kuendelea kutangaza sifa na utukufu wake. E Bwana.
Baba, twaomba, Baba, uyasikilize maombi yetu, Baba.
Tuviombee vyombo vya habari ambavyo vinasaidia katika uenezaji wa Injili, Na kwa namna ya pekee tuombee Radio Maria ambao wamefika leo kwetu katika kueneza habari njema. Mungu aendelee kuwaleta watu mbalimbali watakaosaidia utume wa Radio Maria na amshe ndani yetu moyo wa uenezaji wa Injili kupitia Radio Maria. E Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria wa Rusi na Mtakatifu Damiani, msimamizi wa shule yetu, tunaiombea shule ya Kongei. Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha na kuijalia mito mingi na aijalie walimu bora na wanafunzi wazidi kuongezeka kwa ajili ya sifa na utukufu wake. E Bwana.
Maombi yetu. E Baba. Baba twaomba, twaomba, Baba uyasikilize maombi yetu. E Baba.
Katika ukimya wa mioyo yetu tumuombe Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria na Mtakatifu Damian aweze kusikiliza yale ambayo hatujasema na yale tuliyosema na yale anayojua yeye, aweze kutendea sawasawa na mapenzi yake. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu Mwenyezi, wewe ni Bwana na mtawala wa ulimwengu wote. Uyapokee maombi yetu, tupate moyo wa kushuhudia kama Bwana wetu anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Karibuni kwa matoleo.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba utujalie tuweze kukutumikia kwa uhuru wa moyo kwa vipaji vyako, ututakase kwa neema yako na utusafishe kwa mafumbo hayo hayo tunayoadhimisha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Takatifu ni Bwana. Mtakatifu ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, mtakatifu Bwana ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu Bwana ni Bwana, ni Bwana. Zimejaa dunia, zimejaa utukufu wako e Bwana, e Bwana, utukufu wako e Bwana, e Bwana. Hosana, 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 Hosana. Ajaye, ajaye, kwa jina la Bwana, Hosana, Hosana, kwa jina la Bwana, Hosana, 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 Hosana.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya Tena aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Thomas John Kiangio na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Imelda, Padre Mtoi pamoja na Francis uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, mwenye heri Antonio Rosmini, Mtakatifu Damiani na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, na thubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo nioshe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu nizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru nikusogelee, sifa zako niimbe, na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Sala kwa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu.
Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, utulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na moto ya Shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana. Nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu uwaangushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaoizunguka dunia hii, ili kuzipoteza roho za watu. Amina.
Mwana wa Adamu amekuja apate kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie ili kwa njia ya kushiriki mara nyingi mafumbo haya ya mbinguni tuweze kupata msaada wa riziki za duniani na ufahamu wa mema ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Karibuni tuimbe wimbo wa shukrani na kumtolea Mungu sadaka ya pili. Kristo, forward ever, backwards never. Basi tumetembelewa na Radio Maria, watasema neno na sisi pia watatufahamisha utume huu wa Radio Maria unafanya nini Na pia kati yenu kama kuna atakayependa kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji wa Radio Maria anaalikwa, akishajifunza basi anajiunga na Radio Maria. Pia watakuja kutuanzishia na sisi media yetu ili tuwe tunashirikiana nao, tunarekodi matukio kama ni graduation, birthday na kadhalika, tunarusha Radio Maria, wanaturushia matangazo yetu. Kwa hiyo basi nimkaribishe msimamizi wa Radio Maria jimboni Tanga aweze kusema nasi. Karibu.
Asante sana Baba Padri, Mheshimiwa Baba Padri, masista, uongozi wa shule na wanafunzi. Tumsifuni Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Radio Maria, tunasema sauti ya Kikristu nyumbani mwako. Radio Maria, sauti ya Kikristu nyumbani mwako. Ushawahi kuisikia Radio Maria? Ndio. Unaisikilizaga eh? Ndio. Basi nashukuru Mungu kwa kuwa basi mnaisikiliza hapa maeneo ya ni nyumbani au ni hapa shuleni? Nyumbani. Asante. Basi Radio Maria ni redio ya Kanisa Katoliki. Ni redio iliyoanzishwa huko nchini Italy katika jimbo linaitwa Como, na lengo likiwa ni kusaidia wale walioko majumbani, wazee na walioko makazini ambao hawapati nafasi ya mara kwa mara kuenda kanisani. Kwa hiyo ilianzishwa ili basi iweze kusaidia wale walioko majumbani waweze kusikia na ibada za misa na mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Na redio hii inaendeshwa kwa michango ya watu, kwa sababu redio yoyote au chombo chochote cha habari kinapofunguliwa, uchumi wake au kuendesha kwake ni kwa matangazo. Sasa wazee wakaona kuendesha redio hii kwa matangazo itakuwa inatia ukakasi kwa watu wengine. Mfano, Baba Padri wakati anafanya mahubiri hapa, wakati anahubiri hapa, baada ya kusoma Injili, ungekuta tuna tangazo letu. Kabla hajaingia kufanya Injili, basi tunaweka tangazo letu la Serengeti, la Sportman, la chochote kile, alafu baadaye anaendelea na Injili. Mtafurahi kusikiza hiyo redio ikiwa inafanya hivyo, inachanganya ibada na matangazo. Maana wanasema weka tangazo letu pale mahali watu wanaposikiliza zaidi. Na watu wanasikiliza ibada, wanasikiliza sala, wanasikiliza vile vitu ambavyo vinawaweka watu karibu na kujiweka karibu na Mungu, si ndio eh? Basi wakaona hapana, iendeshwe kwa michango ya watu. Mwambie mwenzako Radio Maria inakutegemea. Radio Maria inakutegemea. Umemwahidi mama utachangia chochote? Eh? Utachangia chochote? Ndio. Basi nitamwomba kiongozi wa shule, mkuu wa shule, tuna kampeni mbili kwa mwaka za kuwezesha utume huu wa Radio Maria. Moja ni mwezi wa 5 na nyingine ni mwezi wa 10, mwezi wa Rosari na mwezi wa Mama. Na mwezi wa 5 tunaita Mariathon, mbio za Mama Bikira Maria kumkimbilia Elizabeth. Alafu mwezi wa 10 tunaita Kapu la Mama. Kwa hiyo mwezi wa 10 tuko kwenye Kapu la Mama, tukimuomba mtu yoyote yule mwenye mapenzi mema kuwezesha utume huu wa Radio Maria. Lakini Radio Maria ina vipindi mbalimbali, ikiwa na Rosari, ikiwa na sala, ikiwa na vipindi vya vijana ambavyo huwa tunapita mashuleni, maparokiani kuhakikisha kwamba tuna na Radio Maria inakuwa ni miongoni mwa watu. Radio Maria ni yenu. Kwa hiyo tunawaletea ninyi muweze kusali, muweze kushiriki ili basi muweze kutumikia pia utume wa Radio Maria. Maana utume wa Radio Maria uko mara mbili, kuiwezesha Radio Maria iweze kuwa hewani, lakini na wewe kushiriki vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa na Radio Maria. Si ndio eh? Basi nikipata ratiba yoyote ambayo inahusu kurusha matangazo moja kwa moja sehemu husika, pia.
Nitamwomba mkuu wa shule basi na siku moja na ninyi hapa Kongei muweze kusikika moja kwa moja Radio Maria. Mtafurahi eh? Basi tumuombe Mungu na tumuombe mama yetu Bikira Maria, tuombe kwa mwana wetu Yesu Kristo kuhakikisha kwamba redio hii haizimi. Radio Maria inaenea. Mfano kama sasa hivi tuko kwenye kampeni ya kuhakikisha kwamba tunapeleka Radio Maria kwa watu wengine. Kama sisi hapa Lushoto tulivyoisikiliza na kule Tanga tulivyoisikia bila kuambiwa tuchangie. Lakini tunapopeleka redio sasa kwa wale sehemu husika, na wenyewe tunawaomba wachangie ili tuwapelekee watu wengine na wenyewe waweze kusikia. Lakini pia ikishawashwa ni jukumu la wale watu wa sehemu husika kuchangia chochote kuhakikisha kwamba redio ile haizimi. Mfano hapa Lushoto redio ipo hewani, na mnavochangia mnachokichanga tunahakikisha umeme unakuwa kule mnarani na mafuta ya jenereta yanakuwepo kule. Kwa hiyo umeme ukikata jenereta linawaka, umeme ukija jenereta lazima ni automatic. Kwa hiyo itakapokosekana pesa utashangaa tu hapa Lushoto hatusikii radio au Tanga hatusikii radio, lakini kwa wenzetu walioko majimbo mengine Morogoro, Singida, sijui na wapi, kwa sababu na wenyewe wanajitolea kwa hali na mali, kwao radio itakuwa inaendelea kusikika. Kwa hiyo naomba mnapofika nyumbani na nyinyi wanafunzi, chochote mtakachokuwa nacho kidogo kidogo hujaza nini? Basi hivyo hivyo kidogo kidogo tunajaza kibaba chetu, tunahakikisha Radio Maria inawafikia wahitaji, hasa wagonjwa walioko majumbani ambao hawawezi kuja kanisani au kuenda popote kwa ajili ya kupata neno la Mungu. Lakini mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa na Radio Maria Tanzania, katekesi, mambo ya mazingira, afya na mengine mengi. Basi nimshukuru sana Baba Padri, niwatakie Jumapili njema ya misioni. Mimi naitwa Francis Mbugu, ni mwakilishi wa Radio Maria Jimbo Katoliki Tanga. Tumsifuni Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni, niwatakie Jumapili njema.
Asante nawe pia.
Asanteni sana.
Asanteni sana Radio Maria. Nitoe shukrani za pekee kwa kwaya ambayo wametuongoza siku ya leo. Pia nimshukuru mkuu wa shule pamoja na masista na wote ambao wamewezesha siku ya leo tuweze kuwepo mahali hapa. Tumshangilie Mungu kwa ajili hiyo. Pia tuwakaribishe kidato cha kwanza, japo itakuwepo siku ya kuwakaribisha welcome form 1, lakini leo tuwakaribishe kipekee kwa kuijua shule yetu na kukubali kuingia kwenye shule yetu. Tuwapigie makofi na vigelegele kwa. Naomba kidato cha kwanza wasimame, kidato cha kwanza wasimame wakupungie mikono. Waliokuja sasa hivi pre form 1. Pre form 1. Makofi na vigelegele kwa. Kidato cha kwanza ambao wanaendelea wanajiandaa na mitihani ya kuingia kidato cha pili wasimame. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Kidato cha pili wanaojiandaa na NECTA wasimame. Kidato cha tatu wanaojiandaa kuingia form 4 wasimame.
Simame. Safi kabisa. Kidato cha sita wanaojiandaa kwenda chuo kikuu wasimame. Asante sana. Basi nimkaribishe mkuu wa shule aseme neno kuhusiana na shule na Radio Maria, basi waweze kutangaza shule yetu. Karibu sana mkuu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na ametuwezesha kuhudhuria misa hii ya leo. Baba Paroko, nikushukuru wewe mwenyewe kwa juhudi ambazo unazifanya kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu hii ya Kongei. Zaidi sana nakushukuru kwa namna ulivyoweza kutuunganisha hata na watu hawa wa Radio Maria ambao kimsingi sisi hatukuwa tunawafahamu, lakini ulivyoweza kuwasiliana nao uliwapa namna ya kufika hapa kwetu Kongei. Na niseme kwamba katika parokia yako, katika eneo lako hili la Gare ambalo unafanya kazi, una vigango vingi, mojawapo ni Kongei, lakini umeona kwamba utupe sisi watu wa Kongei upendeleo huu wa kutuletea watu hawa wa Radio Maria. Nikushukuru sana kwa kweli kwa kutupenda sisi watu wa Kongei. Kwenu nyinyi watu wa Radio Maria, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ni mwakilishi wa Radio Maria katika Jimbo Katoliki la Tanga kwa kutenga muda wako na kufika hapa Kongei, hasa hasa kuabudu nasi katika misa hii ya leo. Sisi wana Kongei na jumuiya nzima ya Kongei tumefurahi sana. Shule yetu ya Kongei ni shule ya Jimbo Katoliki la Tanga inayomilikiwa na Baba Askofu, kwa maana kwamba iko chini ya Baba Askofu. Imeanzishwa kwa maana ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa kike na wa kiume, na hapo katikati tuliendelea na wanafunzi wa kike kwa muda mrefu, lakini mwaka jana ilimpendeza tena Baba Askofu na akaturuhusu tena kurudisha wanafunzi wa kiume na wa kike kwa pamoja. Kwa mwaka huu tunao wanafunzi wa kiume kidato cha kwanza na wanafunzi wa kiume kidato cha tano, lakini pia tumeendelea kudahili wanafunzi wa kiume ambao watajiunga na kidato cha kwanza hapo mwakani, ambao kwa sasa hivi tunao hapa, yani pre-form 1 kama walivyotambulishwa na baba paroko walivyokuwa wamesimama muda ule. Kwa hiyo kwa wakati huu ninapoweza kuongea ninasema hivi kwamba Watanzania wote na waumini wote wa Katoliki popote walipo na wale ambao sio Wakatoliki, basi waijue Kongei kwamba ina nafasi ya wanafunzi wa jinsia zote na wa kabila zote ambao wanaweza kupata elimu hapa kwetu Kongei Sekondari. Elimu yetu hapa tunayoitoa ni katika masomo ya sanaa na masomo ya sayansi, lakini bado tuna upendeleo wa somo lile ambalo katika shule nyingi halipo, somo la kilimo. Kwa hiyo Watanzania ambao wana watoto wanaoweza kusoma somo la kilimo hapa Kongei linapatikana kwa urahisi zaidi. Shule yetu inatoa masomo kwa gharama nafuu zaidi. Shule ni ya bweni, wanafunzi wanakaa bweni, wanapata huduma zote kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ataweza kupata nafasi ya kufika Kongei atafurahia, lakini kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kufika Kongei moja kwa moja, wanaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa mawasiliano ambayo ninaweza kuiacha kwenu, ambao ni namba ya simu 0659 42 40 38. Nairudia 0659 42 40 38. Mwisho kabisa ni kushukuru tena Baba Paroko kwa kutuunganisha na watu wa Radio Maria. Karibuni sana hapa kwetu Kongei. Asanteni kwa kunisikiliza.
Basi ni kwa kuwa shule hii inasimamiwa na kulelewa na mapadri.
Wa Koru pamoja na walei wakiwakilishwa na mkuu wa shule walei. Basi niombe sista mmoja aweze kuja kusema neno juu ya shule yetu, na basi Radio Maria waweze kuendelea kutangaza shule yetu. Karibu sista mmojawapo ambaye anafanya kazi katika shule yetu ya Kongei. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii niweze pia kuongea na Radio Maria. Tunamshukuru Mungu, sisi shirika la masista wa mama yetu wa Usambara jimboni Tanga, kazi yetu kama kulelea vijana, watoto na wazee na kuhudumia wagonjwa. Tumepata nafasi hii kutoa huduma zetu hapa Kongei, hasa kwa ajili ya kusaidia vijana ambao ni vijana wetu wa sekondari, Kongei Sekondari. Tunaendelea kumwomba Mungu atupatie vijana wengi ili tuweze kuendeleza utume wetu hapa Kongei na dunia nzima kwa ujumla. Asanteni.
Basi asante sana shirika la Koru ambao ndio wanaolea kiroho shule hii na wanashirikiana na shirika la Warosmini, ambapo Warosmini ndio walioanzisha shirika la Koru, na utume wetu kwa pamoja na Koru ni kumsaidia mwanadamu kiroho, kimwili na kiakili, na zaidi tunajikita katika mambo ya kiroho, tukitambua kabisa kwamba roho ya mwanadamu ikiwa njema, hata akili itakuwa njema na mwili pia utakuwa unatenda yaliyo mema. Pia katika shule hii tunategemea kupata mito mbalimbali, kujiunga na utawa, kujiunga pia na upadre katika jimbo la Tanga na majimbo mengine, katika mashirika pamoja na shirika la Mapendo pamoja na shirika la Koru na mashirika mengine. Tunawaombea wanafunzi na kuwasaidia katika imani na maadili ili waweze kufikia ndoto zao. Pia kipekee shule hii ina upekee wa namna yake. Ukiangalia katika mazingira haya, shule kwanza iko mafichoni, sehemu ambayo si rahisi kuvamiwa na hata watu wale ambao wana nia mbaya. Shule ina ulinzi wa kutosha na vile vile na walimu wa kutosha ambao wameweza kusaidia hata mwaka jana matokeo yetu yamekuwa mazuri. Tumshangilie Mungu kwa ajili hiyo. Pia pamoja na programu za shule, tunayo nafasi ya kusali katika vipindi mbalimbali vya kanisa. Tunasali njia ya msalaba kipindi cha Kwaresma, tunasali rozari mwezi wa 5 karibu mwezi wote, na tunasali rozari mwezi wa 10 na nyakati nyingine.